Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Zari the Boss Lady ameweza kuimba wimbo huu wa Diamond Platnumz na kuweka katika ukurasa wake wa Instagram. Na of course ni nyimbo ambayo ni Wanda ambayo Diamond Platnumz ambayo inafanya vizuri sana katika mtandao wa YouTube, na tunaona Zari hii sio mara ya kwanza kusapoti kazi za Diamond Platnumz kwa sababu ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana katika mtandao wa YouTube. Ina viewers wengi sana na hasa ukiangalia katika trending za Tanzania, au sio? Wanda anashika namba 2 ikiwa na jumla ya viewers milioni 3,400,000 2 weeks, within 2 weeks. Kwa hiyo tunaona ni nyimbo ambayo inafanya poa sana. Kupata viewers hawa ndani ya wiki mbili sio mchezo kabisa. Na sasa hivi tunaona Diamond ana world tour na tunaona Zari the Boss Lady kwa namna moja ama nyingine ameweza kuweka nyimbo hii katika upande wake wa Instagram, upande wa Insta story. Na hii inaweza kusema kwamba naweza kusema ni heshima, lakini pia ni kuonyesha upendo wa hali ya juu, kuonyesha kabisa kwamba anamkubali zaidi Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona kwa namna moja ama nyingine sio mara ya kwanza kuweka nyimbo hizi, lakini pia ni anasapoti kazi za Diamond, au sio? Sasa ukitizama kwa upande wa Diamond, yeye mwenyewe naweza kusema kwamba ameweza kupata support kubwa sana kutoka kwa Zari na ni muda mrefu sana, kwa sababu tunaona nyimbo nyingi akiwa anazitoa Zari amekuwa akiziweka, na hii inaweza kusema kwamba inasaidia ngoma zake kwenda viral. Na sasa hivi kama unavyojua inaenda world tour, kwa maana yake ni kwamba anasaidia kupush kazi hiyo kuweza kufika mbali, au sio? Sasa tunaona katika upande wa account ya Diamond tunaona ameweza kuweka world tour yake na kusema kwamba here is my full world tour schedule, ambapo kuna nchi nyingi sana na nishakuwekea, na nashukuru wale wote ambao wameweza kujitokeza kuweza kutazama video ambayo niliiweka katika akaunti yangu ya Mtoto Media, ambapo tunaona kuna world tour, au sio? Na tunaona hata Kenya haipo, au sio? Lakini Zari tunaona leo asubuhi aliweza kumwaga radhi, au sio? Hadharani huko, na aliweza kucheza ngoma mbalimbali za asili, lakini sasa hivi tunaambiwa kabisa kwamba anasapoti kazi ya Diamond, na hii inaweza kumsaidia kwa kiasi kikubwa sana Diamond kuweza kupata viewers wengi, lakini pia kuweza kujizoelea mashabiki kila kukicha. Mitandao ya kijamii imekuwa ikitumiwa sana na watu tofauti duniani, na hasa katika kupromote vitu tunaona Diamond anafanya promo kubwa sana. Alivyozungumza kuhusiana na issue ya promo, alikuwa anamaanisha kwamba alikuwa anafanya promo kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuweza kuinua, au sio? Kuinua kazi zake, au sio? Kwa hiyo tunaona kwa hili Zari amefanya vizuri, na hii sio mara ya kwanza. Kaweka leo ni siku ya Eid, maana yake ni kwamba ameweka hii kwa sababu kwa ajili ya kuweza kuonyesha love, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba upepo haulali. Unajua kuna wakati unaweza ukaposti wimbo lakini upepo ukalala, lakini kwa Zari tunaona amefanya upepo usilale, au sio? Amefanya upepo usilale, na kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kabisa kwamba mambo inaenda vizuri katika 4. Na hii ni album ambayo inafanya fresh kabisa, au sio? Inafanya fresh kabisa na tunaona katika streams mbalimbali imeweza kufanya vizuri. Kwa mfano katika upande wa Audiomack tunaona kule katika upande wa Boomplay Diamond ameweza kufanya wonders, ameweza kufanya maajabu, au sio? Tunaona Diamond Platnumz katika upande wa Audiomack Diamond anafanya vizuri kabisa. First of all 4 inafanya poa. Naingia hapa Audiomack one time kuangalia 4 inafanya vipi, au sio? Sasa ukiingia katika Audiomack ya 4 bwana, tunaona hapa hii 4 kama 4 yenyewe, au sio? Inafanya vizuri, au sio? Inafanya vizuri, kuna nyimbo takriban 10, au sio? Na tunaona watu wanamiminika kila siku. Kuna comment zaidi ya 1777, 1777, na tunaona inafanya poa sana, au sio? Ya hii nadhani naweza kusema kwamba ni bonge moja la improvement kubwa sana, au sio? Lakini pia tunaona monthly listeners katika upande wa Audiomack ina jumla ya follower ya listeners waliosikiliza 441,000 kwa mwezi tu, na total plays ni 71 million. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ni ana rekodi nzuri kabisa kwenye upande wa Audiomack. Lakini pia kuna mitandao mingine kama Spotify ambako pia anafanya vizuri kabisa. Tunaona hii 4, tunaona ameenda hadi Uingereza, ameweza kufanya mahojiano na watu mbalimbali, na tunaona kabisa kwamba watu wanaheshimu kipaji chake, na pia tunaona anataka kufanya world tour. Kwa hiyo tunaona Zari, nadhani hii ni kazi yake kwa namna moja ama nyingine. Tunaona Diamond amefanya vizuri. Amefanya vizuri kutuletea album ambayo kwa namna moja ama nyingine inafanya poa kabisa. Lakini pia tunaona katika upande wa Spotify, first of all kaiachia kule Spotify inafanya fresh kabisa, na nadhani inazidi kuweka rekodi. Katika upande wa Boomplay nilikwambia, sasa Boomplay bwana huko ameweza kufikisha streams 4, yani 4 kama 4 imeweza kufikisha streams milioni 30. Milioni 30 katika upande wa Boomplay. Kwa naweza kusema kwamba ni rekodi kubwa sana ambayo Diamond ameweza kuiweka katika mtandao wa Boomplay. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kabisa Zari ameonyesha kabisa kwamba anamkubali Diamond na ameweza kuweka katika akaunti yake ya Instagram kuonyesha kabisa kwamba anamkubali zaidi Diamond, na kuweka tu yeye maana yake ni kwamba bado kuna kitu ambacho kiko katikati yao. Maana yake ni kwamba penzi la Diamond pamoja na Zari lipo active, au sio? Liko active, na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz anaupiga mwingi sana, anaupiga mwingi ndani na nje ya nchi, na tunaona watu wanafuatilia vizuri, na kwa hakika watu pia wakiwa wanasikiliza ngoma hii, lakini pia wakienda wakaona katika akaunti ya Zari na kuona kabisa kwamba mama yuko hivi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inaweza kusema kwamba ni jambo ambalo ni zuri kabisa. Wewe una maoni gani kuhusiana na Zari kuplay ngoma hii? Lakini naweza kusema ni baby mama pekee ambaye ameweka ngoma hii katika akaunti yake ya YouTube, ya Instagram. Tanasha, Hamisa, hawa wote hawajawahi, au sio? Hawajawahi kuweka kazi hii baada hata ya kuachana na Diamond. Kwa naweza kusema kwamba Zari pekee ndiye ambaye ameweza kuweka video hii katika nyimbo hii katika akaunti yake ya Instagram. Sina mengi, tukutane katika video zijazo katika Mtoto Media. Kama ni mara yako ya kwanza, basi nakukaribisha tena uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment ili uweze kuwa kwanza kupata habari zetu.